Unaingia jehanamu kwa hasara hasara. Wewe sahi na majira haya, Yesu anasema samehe 7 mara 70, matokeo mengine mwachie yeye.
Amina.
Yeye anajua namna gani atashughulika na huyo mtesi wako.
Amina.
Yeye anajua namna gani atamshughulikia.
Hey. Haleluya.
Wewe samehe, alafu mwachilie Kristo. Sikiliza nikwambie, angalia nikwambie, achana na wale watu wanaosema mimi nimemwachia Mungu, mimi nimemwachia Mungu. Hapana, ukisikia mtu anakwambia nimemwachia Mungu, huyo mtu muogope, maana anajua yeye hawezi kufanya, maana anajua yeye hawezi kutenda, lakini yuko Yesu akimwachia yeye atatenda kwa ajili yako, yeye atatenda kwa ajili ya maisha ya mtu fulani.
Hey. Hey. Amina. Haleluya.
Sai na wakati una majira haya, simama na miguu yako, achilia, na Bwana atasimama kwenye maisha yako. Waefeso 4:32.
Inasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane na kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Yes.
Kanuni ya kusamehe ni lazima wewe usamehe kwanza, alafu ndipo Yesu na Mungu akujibu wewe kwa msamaha wao.
Amina.
Bila kusamehe wewe, hakuna msamaha utakaotegemea kupata kutoka juu kwa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hapo ndo mahali wanadamu tumewekewa mtego mkubwa kuliko tunavyodhani. Haleluya! Kwa sababu unaweza ukafanya vyote Mungu akakusamehe, lakini sio sisi kwa sisi kukoseana na bila kusameana tukategemea msamaha kutoka kwa Mungu. Lazima tuhakikishe tunajenga sisi kwa sisi, ndipo tutapata msamaha kutoka kwa Mungu aliye hai. Wakolosai 3:13.
Kolosai 3:13.